Isipokuwa nina taarifa kwamba kuna mchakato na wakati wote yataletwa hayo mashtaka, yataletwa kwetu ili tujue ni nani ambaye anahusishwa na hizo tuhuma za kinidhamu, na tukishapata taarifa hizo tukayaona mashtaka ni sawasawa, basi sisi kazi yetu ni kuendelea na kutoa haki katikati ya pande zote mbili, kujua kama kweli kuna makosa au hapana, na kama yapo basi tutafuata utaratibu wa kawaida wa kutoa adhabu au mapendekezo. Kwa hiyo tunasubiri mpaka sasa.
Jengo zuri la kuvutia na tunarusha masafa yetu kwa kufikia kokote ambako liko Kilumanga.
Ndio. Sawa. Kama tulivyoanza mjadala wetu hapa, tulikuwa tunazungumzia kama alivyoweza kusikika CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya kinidhamu. Sasa kwenye laini tunaye mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, aliyekuwa kamanda wa kanda maalum Suleiman Kova. Kama unanipata vizuri Suleiman Kova, habari ya asubuhi.
Nzuri tu, habari za kwenu huko?
Tunamshukuru Mungu. Sasa tumekupigia hapa kubwa, tunataka kujua kwanza kama kamati yako mmepokea haya mashtaka ambayo CEO ameyatangaza kuhusiana na masuala mazima ya kinidhamu kwa baadhi ya wachezaji.
Na hata mimi nimesikia hilo, hayo maelezo ya CEO wa Simba, na sisi kwa sasa hivi hatujapokea haya mashtaka, isipokuwa nina taarifa kwamba kuna mchakato na wakati wote yataletwa hayo mashtaka, yataletwa kwetu ili tujue ni nani ambaye anahusishwa na hizo tuhuma za kinidhamu, na tukishapata taarifa hizo tukayaona mashtaka ni sawasawa, basi sisi kazi yetu ni kuendelea na kutoa haki katikati ya pande zote mbili, kujua kama kweli kuna makosa au hapana, na kama yapo basi tutafuata utaratibu wa kawaida wa kutoa adhabu au mapendekezo. Kwa hiyo tunasubiri mpaka sasa.
Sasa ilikuwaje CEO akatangaza wakati mashtaka hayajafika kwenu?
Ni mchakato, ni kawaida tu, kwa sababu nadhani aliulizwa. Sasa ukiulizwa huwezi kunyamaza. Sasa na kama alitangaza yanakuja, basi pia ngoja tutacheki na mwanasheria wetu, kwa sababu kawaida huwa yanapitia kwa mwanasheria, pengine ameshakabidhiwa mwanasheria wetu ili atuletee sisi katika kamati. Kwa hiyo pia tutacheki na mwanasheria kama ameshapokea ili atuletee sisi.
Mnafanyaje kazi hasa katika kuhakikisha kwamba masuala kama haya hayatokei mara kwa mara? Kumekuwa na sintofahamu sana. Unajua, mchezaji anapohusishwa na vitendo vile ambavyo pengine vinakuwa havina maadili, ni tatizo kubwa linaonekana kwenye jamii, kwa sababu inawezekana haishii hapo.
Mimi ninachosema sisi hatujadili jambo kabla, tunangoja kwanza mashtaka yaje, yakisha kuja ndio tunaangalia, je, hapo hizo tuhuma au ushahidi utakaotolewa unatosha kumhukumu mtu. Sasa hayo maoni ya kwamba inakuwaje, sisi hatuhusiki. Sisi tunaangalia mashtaka tu, kama mtu amekosea anahukumiwa kutoka na mashtaka. Haya mengine ni ya kiutawala. Sisi hatushughuliki na kuangalia mambo mengine, tunaangalia tu sheria inasemaje. Sisi tunakuwa katikati, hatuangalii upande wa Simba wala wa mchezaji au mtu mwingine yeyote. Sio lazima ashtakiwe mchezaji peke yake au mtu mwingine yeyote ambaye tumeletewa mashtaka. Tunaangalia kama amekosea au vipi, na kama hana pia tunaweza tukaamua kwamba hana makosa. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ngoja kwanza tusubiri, nadhani ni hivi karibuni au wakati wote tutapata hizo hati au hizo haya mashtaka au hizo tuhuma, basi tutashirikiana kama kawaida yetu kujua nini kinaendelea.
Sawa, mashtaka yakifika kwenu, wakati huo mnaendelea na mashauri, hao wahusika ambao mtakuwa mnaendelea na kuwafanyia kazi watakuwa wanaendelea na majukumu yao, ama itabidi wakati mnaendelea kuwahoji wakae pembeni kwanza?
Sasa hiyo ni kamati, sio mimi mwenyekiti. Yaani tutajadiliana na kamati yangu, tutajadiliana na uongozi, ile busara ndio itaangaliwa. Kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa ajili ya manufaa ya klabu ya Simba. Na vile vile tunafanya hivyo kwa ajili ya kulinda haki ya pande zote mbili kama nilivyokuambia, wale walioshtakiwa na wale wanaoshtaki. Sisi tuko katikati. Hatuangalii kwamba au hakuna mtu anayetuagiza sisi kwamba fanya hivi au toa hukumu hii. Hapana, sisi tuko katikati kabisa, kazi yetu ni kutenda haki tu.
Mzee wangu Kova, nataka nifahamu kitu kimoja kwamba wewe ukiacha kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba, lakini ni shabiki wa klabu ya Simba. Simba imetoka kupoteza goli 5-1. Inawezekana haya yote ambayo yanazungumzwa kwa sasa yametokana na ule mchezo wa Yanga. Wewe ule mchezo uliofuatilia, uliona na mengi yanazungumzwa kwa sasa. Kama shabiki wa klabu ya Simba, mzee wangu Kova, una lipi la kuzungumza baada ya mchezo ule?
Kwa sababu kuna mashtaka yanakuja sasa, nisije nikaongea maneno ambayo yatalaia upande mmoja. Kwa hiyo naomba tuishie hapo, kwa maana kwamba kama nilivyokuambia tusubiri sasa, mambo yatakwendaje. Kwa hiyo naomba tuishie hapo, kwa maana kwamba tusubiri, haki itatendeka. Lakini nasema yote hayo ni kwa ajili ya kuweka mambo sawasawa katika klabu ya Simba.
Asante sana, asante sana mzee Kova. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi na tukutakie tu asubuhi njema.
Kila la heri, nawatakia kila la heri.
Sawa, huyo ni mwenyekiti wa nidhamu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kamati ya nidhamu, akifafanua na kujibu yale ambayo yanaendelea.
Kamati ya nidhamu.
Tumemsikia pia kwa kile ambacho amekizungumza. Tuanzie pale ambako ulilalia huruma na tukijazia na hiki ambacho mwenyekiti wa kamati ya nidhamu amekizungumza.
No.
Taarifa hazijafika rasmi mezani kwake, licha ya kwamba ni takriban inafika wiki sasa mzozo bado unaendelea.
Na ukimsikiliza anasema anafahamu uko mchakato. Uko mchakato ambao unaendelea ili kusababisha hizo taarifa zifike kwenye kamati yake. Umeelewa? Sasa huo ni mchakato ambao unaendelea ndani ya club, sio? Of course unafikiria vitu vingi. Kwa sababu kwa sasa bado hizo ni tuhuma, na wamesema watapokea ushahidi ili kuangalia kwamba ushahidi unatosha kuwatia hatiani hao ambao wanatajwa ama hautoshi. Yes, lakini mimi naangalia kwenye picha kubwa, naangalia kwenye picha pana. Let's say hata kama huo ushahidi hautoshi au haujatosha, umeelewa? Lakini kwangu mimi mchezaji kutajwa tu kwenye tuhuma hizi ambazo zinatajwa, kwangu mimi nafikiria vitu vingi sana kuhusiana na huyo mchezaji. Umeelewa?
Yaani umeenda nje ya box.
Ndio. Yes, na nimeenda nje ya box kwamba inawezekana huo ushahidi kweli usitoshe wa kuweza kumkamata kuwa na hatia hao ambao wanatajwa, sio?
Unaenda nje ya box.
Lakini mwisho wa siku mchezaji kuhusishwa tu kwenye hizi tuhuma ambazo zinaendelea, yani kuhusishwa kwamba umehujumu timu, yani umeingia kiwanjani ukiwa na matokeo yako kichwani kwamba timu yako inakwenda kupoteza.
Hayo Wilson, lakini hayajasemwa. Hayo unayosema wewe hayajasemwa.
Yaani huyu amewaza nje ya box.
Nimesema hajasemwa, yani kwamba ushahidi utatafutwa ili kuweza kuwakamata na hatia, lakini hasa ndo anazungumzwa. Sio kama unaelewa?
Yaani yanahusisha moja kwa moja na mchezo wenyewe.
Yes, haya ndo anazungumzwa shehe.
Sasa yani kwa mfano
Kwa sababu kuna kesi nyingine za kwa mfano zile za kwamba watu walitoroka kambini siku moja kabla ya mchezo.
ndio hiyo sasa, si umehujumu?
Sasa inaingiaje moja kwa moja kwenye mchezo? Kwa sababu wale watu walicheza mchezo.
Uamini kwamba ndio hujuma inawezekana?
No, look. Preparation ya mchezo inaanzia nje. Sawa, inaanzia nje. Kwamba kaa kambini, utaingia kambini muda fulani, utatoka muda fulani.
Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri mkongwe.
Hutoki hapa mpaka muda fulani, tutatoka kuelekea sehemu fulani. It's a plan. Kila kitu kiko plan. So kwenye hiyo plan ya ambayo inafanywa na taasisi, wewe unapaswa kuifuata kwa sababu hiyo ndio kazi yako. Si umeelewa vizuri eh? Hiyo ndio kazi yako. Ukishindwa kuifuata, ina maana ni sehemu ya discipline, sehemu ya nidhamu. Hii katika eneo la nidhamu, ukivunja taratibu, ina maana umekosa nidhamu.
Kiungo, nakuelewa, labda unisaidie kitu kimoja.
Unaelewa vizuri?
Mimi kwa picha hiyo unaoniambia, naona kama uongozi wa klabu ya Simba umekosa nguvu kabisa, kwa sababu kama siku moja kabla ya mchezo tuhuma ni kwamba wachezaji walitoka kambini, au wachezaji walitoka kambini bado wakaja wakacheza na hiyo mechi. Yaani kwa ninachokifahamu mimi, labda watu hawakutakiwa hata kuhusika na huo mchezo wenyewe.
Kama kwa mfano wewe ukiambiwa njoo saa 2 hapo kwa unakuja saa 2:15. Kuna mtu anaweza kushikia fimbo uje saa 2:15. Si mpaka ili ifike muda sasa upelekwe kwenye disciplinary kwa committee, right?
Hajakuelewa vizuri.
Wewe ni mtu mzima, sio? Umeelewa? Wale wote ngoja, wale wote ni watu ngoja, hakuna wale wote ni watu wazima.
Yaani mimi kiungo, unakwenda katika mechi ya dabi,
Achana kwangu
Sawa.
watu hawakuwa kambini, uongozi mnafuatilia, na kama unavyosema maandalizi ya mchezo yameanza mapema camp, kuangalia mnavyo behave humo ndani.
na nimekuuliza swali moja. Ndio maana nikakuuliza, nisikilize kwa makini.
Hao watu ambao hawakuwa kambini na bado wamecheza mchezo, na nyinyi viongozi wa Simba leo ndo mnakuja mnasema tunawapeleka kamati ya nidhamu wakati tayari timu ishafungwa.
Unaona kwa mfano
Hamuoni kwamba nyinyi wenyewe tu peke yake hamkuwa sawa sawa?
labda mfano labda Jonas, labda wewe na Jonas.
Yaani mngeweza kuzuia hayo mapema tu.
Sikiliza basi, labda wewe na Jonas Maziku hapo. Si mnatuongoza kwenye show? Sio? Tunaambiwa Jonas saa 2. Nyinyi mmekuja saa 2 na dakika 50.
Ndio. Mfano sasa.
Nakupa mfano. Si umeelewa vizuri? Saa 2 dakika 50. Tumeshafika saa 2 dakika 50. Ni moderator nyie. Tunawatoa nje kwanza.
Hatustahili kuna nini?
Nasema kwanza tunatoa nje, kipindi kwanza kiendelee ama kisiendelee?
Tunatakiwa tolewe nje.
Kipindi kinatakiwa kiendelee kisiendelee?
Kipindi kinaendelea.
Hamna viongozi, nani anatakiwa kuongoza kipindi wakati muda huu?
Takiongoza kiungo.
Mwisho siku, ngoja nikwambie kitu kimoja, mwisho wa siku unaongoza kipindi, ukitoka pale sasa yanakuja kujadili.
Ndio yanajadiliwa sasa.
Kwanza una rescue situation, ukisha
Sawa mkongwe. Alafu sasa tutarudi.
Kiungo mkongwe ulikuwa unamalizia pale kuhusiana na namna ambavyo uongozi, mimi nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na uongozi na wao walichukua hatua gani mapema.
Yeah. Of course unapaswa ku rescue situation mapema. Kwenye mazingira ya kawaida kuna vitu vitatu vinne vingekuja hapo. Moja, unajiuliza swali. Haya, tumefunga goli 5, hawa watu unaulizwa sababu, wanasema hapana, hawakupangwa sababu walitoka kambini. Haya, what if timu imefungwa na wale wakaja bana wa kwenye kesi yao inakuja wanasema sisi hatuna, wanaonekana kama hakuwa na matatizo. Upande wa pili kuna shida. So
Yaani kwa maana kwamba hawakutoroka.
kwamba inawezekana tumesingiziwa. Inawezekana hivyo.
Hawakutoroka.
Yeah, tuchukulie tu bwana hili lililozungumzwa halikuwa sahihi kwa upande wa vijana. Si umeelewa? Na afu timu ishapoteza. Hawakucheza. Si umeelewa vizuri yani? Kwa hiyo nadhani uongozi kwa haki ya kimsingi kwamba hao ni wachezaji wa klabu, wanajua wajibu wao, anapata nafasi ya kucheza. So ukisema kwamba sipangwe kwa sababu nini, hapana. Wewe kukaa na wachezaji wiki nzima, wiki mbili, siku 10 kwenye preparation kuelekea kwenye game, halokaa naye mwalimu. Kwani kwa mfano hata katika mazingira juzi hapa mwalimu aliopewa timu kwa muda, si aliwaambia katika mazingira haya mechi ilikuwa inafuata dhidi ya Namungo. Bana, acheni hao watu wacheze kwanza, kwa sababu ukisema watu wasimame hapa alafu hii tunakuja kucheza hii mechi. No. Hao ni muhimu.
Yaani kwa mimi hapo kiungo ndo naona mapungufu ya uongozi tena mara mbili. Yaani mliona watu wamefanya makosa kabla ya mechi, mkawapanga, matokeo yakatokea yaliyotokea, mkaona inawezekana ilikuwa ni kweli, alafu bado tena wanacheza na mechi ya Namungo. Labda Wilson
Kwa sababu kwenye hilo kwa sasa kwa mashabiki, what if wakifikiria kwamba viongozi wanataka kujaribu kujitoa, sawa, kujitoa kwenye lawama ambazo zinaendelea kutoka kwa mashabiki, kwamba viongozi kuna sometime somewhere hakufanya majukumu yao. So viongozi wanachofanya ni kuwatupa nje ya basi wachezaji, ni kuwaning'iniza wachezaji, ni kuwashutumu wachezaji. Mashabiki wanaweza kufikiria hivyo kwamba inawezekana hayo yanayozungumzwa kwa wachezaji sio kweli, sawa, lakini viongozi wanajaribu kudivert hii mada, wanajaribu kuondoa pressure kwao Kwa sababu tunasikiza hizo stories ambazo zinaendelea kutoka kwa mashabiki kwamba Mangungu ajuzuru, si nani ajuzuru.
Sawa Huruma.
Mashabiki kwa sasa wanaweza kufikiria hivyo.
Sawa Jeffrey, kwa upande wako hii inaleta picha ni kama vile msimu huu Simba waliingia kwenye mashindano ama imani ya mwalimu ikiwategemea baadhi ya wachezaji, hata kama wakifanya makosa inawalazimu tu wacheze kwa sababu ndio ambao pengine wanapendwa na mwalimu.
No, unajua Maziko, the way football ilivyo, hata tukimtoa Robertinho yule alafu wewe ndo ukawa kocha, lazima kuna wachezaji ambao wewe utakuwa una prefer kwa sababu mbalimbali tu. Mojawapo sababu ya kwanza ni imani kwamba yani wewe unaamini kwamba Ibrahim Masud Maestro katika position ya namba 6 atachukua maelekezo kuliko Abdulrazak. Unaamini kabisa kwamba katika eneo la fullback Saidi Kilumanga atachukua maelekezo yako kuliko Jefflea, labda Jefflea yeye mbishi mbishi, kwa hiyo wewe askari wako ni Kilumanga. Yani hiyo ndio iko hivyo kwa makocha wote. Sawa. Lakini kuna wakati unaangalia pia jinsi kocha mwenyewe anavyojaribu kujiongezea ama kukiongezea uwezo kikosi chake. Sawa. Kikosi cha Simba kilikuwa kinawatumia wachezaji maybe 16, 17 au 18 msimu huu, lakini moja kati ya mambo ambayo yalikuwa obvious kabisa yanaonekana kabla hata ya mambo ya nidhamu kwa wachezaji na nini, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana ni kwamba at some point kuna opponent ataistudy lineup ya Simba vizuri na atakuwa na solutions za matatizo yote ambayo lineup ya Simba inayopose. Na kwa maoni yangu mimi ndio kitu ambacho kilitokea kwamba Simba wanacheza lineup ambayo iko very familiar na watu wakaifigure out jinsi ya kucheza nayo.
Hapo hapo sasa.